Ukamilifu wa mwanadamu ni pale ambapo anajitambua kwamba yeye si mkamilifu, na ikitokea yeye hajajitambua kwamba si mkamilifu, basi huyo hajatimia ubinadamu wake, kwa sababu neno asili ya binadamu ni mtu ambaye ni mfanya makosa. Kukosea ni sehemu ya ubinadamu wako, na ikitokea umekosea, usijione kwamba wewe ni mkosefu, kwa sababu pale ambapo unakosea, tanguliza kufanya ambayo ni mazuri, kufuta makosa ulionayo. Na wewe ambaye unakosewa, kuwa basi na moyo wa usamehevu, kwa sababu hata wewe unamkosea Mola wako na unahitaji kusamehewa na yeye. Ikiwa wewe si msamehevu, unategemea kupata msamaha kwa Mola wako? Kuwa na moyo wa kusamehe kila pale ambapo unaudhiwa. Na wewe ambaye huwa unatenda yale yaliyokuwa sio sawa, tanguliza mema baada ya kutenda yale ambayo sio sawa. Isiwe ni kawaida yako kwa sababu kuna neno kusamehewa ukawa na wewe unatenda yale ambayo sio sahihi. Ni kweli mwanadamu hukosea, lakini asiwe na tabia ya kukosea kwa sababu tu anajijua, nikishakosea naomba msamaha. Tujirekebisheni, tuwe na nyoyo safi baina yetu. Huko ndo kwa kufanikiwa, na sio kuwekeana vinyongo katika nafsi zetu. Tutakuwa tunajiumiza hata sisi, kwa sababu nafsi yako ukiwa unaiweka na kinyongo muda wote inakosa amani na kujijua kwamba inatakiwa iwe huru, iwe ni nafsi ambayo ni yenye furaha muda wote. Ukivaa kinyongo katika nafsi yako, unajikaribishia maradhi pia katika moyo wako.